Kulishuhudiwa kizaazaa kati ya wakazi wa kijiji cha Isulu kwenye eneo bunge la Ikolomani katika kaunti ya Kakamega na wafanyakazi wa kampuni ya kuchimba dhahabu ya Shanta baada ya wakazi hao kuvamia boma la mzee mmoja ambako kampuni hiyo inaendesha shughuli za kuchimba dhahabu, wakitaka wamiliki wa kampuni hiyo kuhama. Wakiongozwa na John Aliero, wakazi hao wanadai kwamba wasimamizi wa kampuni hiyo wanatumia kemikali na hata kuwanyanyasa wamiliki wa mashamba hayo, wakisema kwamba kwa zaidi ya miaka 20 kampuni hiyo imekuwa ikiwahadaa kuendesha utafiti wa kupima iwapo madini ya dhahabu inapatikana katika sehemu hiyo, ilhali imekuwa ikiendesha uchimbaji wa madini hasa dhahabu. Aidha, mbunge eneo hilo Bernard Shinali ameeleza kwamba anachokifahamu ni kwamba kampuni hiyo inaendesha utafiti wa kutafuta sehemu maalum ambako dhahabu inapatikana wakitumia vifaa vya kisasa na kisha wataanza shughuli za kuchimba dhahabu miaka 3 ijayo.
Wakati nilikuwa nimeketi kwa boma, niliona wazee wawili out of the five wale walikuwa wameenda kufanya hiyo kazi. Wananiambia vijana wametoka kwa matanga, wamelewa bangi na pombe, wamewarafu.
We are looking forward as the landowners of Isulu. The government should give us enough protection and give the Shanta company enough protection for them to carry out their activities.
Tunataka investor mwenye anaweza tuinvestia na atutengenezee mashule kama hii, iache kukaa sura kama hii, atutengenezee shule kama hii.
Station ama kwa saidi yao ikae hadi venye sisi kama wananchi tutaongea nao, watuambie hiyo sampling bado anafanya sampling ama amekuja kufanya kazi.
But sasa nao hatujui kama wanajua kama already hii mashine imeshaingia, na kama wanajua imeshaingia, what initiative are they trying to take?
Na hakuna kitu yenye Shanta imesaidia. Shanta imechukua gold yetu ni karibu 70, 72 yenye wanasema kila siku, na ukiweka hizo chuma zao na hiyo gold yetu inaweza pita mpaka Nyandarua.
Tunataka investor Mr. Bernard Shinali, investor kama Abti, yule mwenye amebadilisha maisha ya mahali ako, amejengea, amesaidia watu, amesomesha watu.
Polisi katika kaunti ya Murang'a wamelazimika kukabiliana na